Natamani kujua kwenye hili, unafanya kazi na wasanii wengi sana na inawezekana hizo ngoma nyingine ambazo hatujazisikia kuna wasanii wengi sana umeshirikiana nao, lakini so far mpaka hizi ngoma sasa hivi tunaziona nne, moja tu ndio uliifanya na ALIKIBA.
Eh. Eh.
Hizi zingine zote umesimama wewe kama peke yako.
Eh.
Natamani kujua kwa nini ulianza kufanya na ALIKIBA. Ni kwamba ulikuwa unahitaji push au ulikuwa unahitaji nini? Baadaye ukaona kwamba naweza, yani hapa I can go on my own, ukaendelea kuzifanya hizi zingine peke yako.
Mm. Haya, sawa. Story iko hivi, wimbo wa kwanza nilishirikishwa na Malaika.
Yes, you said it.
Wimbo wangu wa kwanza kuimba mimi mwenyewe niliimba peke yangu unaitwa Napendwa.
Okay.
Ambao wimbo remix ndo nilifanya na ALIKIBA.
Okay.
Kwa hiyo original version nilifanya mwenyewe. Baada ya kutoa original version, remix ndo nikafanya na ALIKIBA.
Na ALIKIBA.
Na nimshukuru sana kwa sababu kipindi nimefanya huo wimbo aliusikia akasema wimbo mkali sana, lakini nahisi kuna kitu kinapungua. Akaniambia chagua chochote ambacho natamani nikufanyie kwenye wimbo wako. Nikamwambia mimi kusema kweli hata ukinipigia baki tu wimbo hivyo ulivyo upige tu baki tu juu Harmonize na nini, mimi nikichukua nikitoa utanisaidia sana. Kwa hiyo aliingiza sauti kuanzia hapo. Lakini mwanzo kabisa haikuwa nimefanya wimbo alafu nimeomba bro naomba unifanyie verse. No, haikuwa hivyo. Kwa hiyo nilifanya wimbo baadaye yeye bro nikafanya naye remix.
Okay. Okay.
Yeah, kwa hiyo na hizi zingine pia sio kwa sababu nakosa wasanii wa kuimba nao, kwa sababu pia nilikuwa natamani niendelee kuimba tu. Game yetu ina changamoto kidogo. Inaonekana kwa sababu tu ana spotlight anaitumia vibaya kufanya fanya manyimbo na watu. Unajua kuna vitu vingi sometimes vinakuwa kama vina uswahili uswahili kidogo. Kwa hiyo natamani nifanye fanye kama hivi kidogo nyimbo 4 5 hata mtu akisikia no, lakini hata hivyo alishakitoa wimbo fulani akafanya hiki akafanya hiki afu hataki kama anafanya collab sio mbaya.
Uswahili tunaita.
Peke yake.
Oh yeah.
Natamani kujua kwa namna ambavyo umeipokea support ambayo anaifanya Zuchu kutoka kwenye hii ngoma.
Yeah.
Amekuwa akijirekodi sana.
Sure.
Hii support kwako unaichukuliaje?
Miongoni mwa watu ambao na respect sana kwa sababu amekuwa akiniunga mkono sana. Hata kama sio kwenye social media, lakini amekuwa akinishauri vitu vingi sana. Kama nao huu wimbo hata kwenye recording zangu, huu wimbo huu kama ukifanya kitu fulani itakuwa poa sana. Wako wengi sana pia hata hivyo wanaonisupport, lakini kama hivyo ambao wanajitokeza kujirecord kufanyaje, Zuchu pia akiwemo, Ali pia akiwemo. Kwa hiyo namshukuru sana Zuchu kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wananisupport sana pia.
Okay.
Yeah.
Na kwa hiyo support ambayo unataka unaipata kwa Zuchu, kwa sababu anaonekana sana na kama kaupenda huu wimbo, ukufikiria kwamba Zuchu hatuwezi huwezi ku hook up kwenye tufanye hata remix kwa uzuri tu, kwa sababu nakuona unajianda, una mwalimu wangu aliwahi kuniambia too much game fever.
Yeah. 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 Yeah.
Unawafikiria sana watu ambao wapo kwenye dunia ya kufikirika, lakini kiuhalisia ni Moko na maisha yake inabidi asogee.
Sure.
Haufikiri kufanya kazi na hata remix kumcheki Zuchu ili umalizie tu, yani kama mchongo kaukubali yeye mwenyewe kaupenda na kawaka nao tuondoke.
Yeah, mipango pia ilikuwepo, lakini ni kwa sababu yule ni msanii ambaye yuko under label. Kwa hiyo utaratibu ndo kitu ambacho kinasikilizwa. Ikitokea nimekuwa nimekubalika basi itakuwa unyama sana. Lakini pia nilikuwa nimepata wazo kama hilo kwamba hapa kama ningepata verse ingekuwa noma. Sasa lazima kidogo tufuate utaratibu, unasemaje na nini before recording na kila kitu. Yeah, lakini ni miongoni mwa ndoto nzuri sana kuiota kwa sababu ikifanikiwa inabadilisha pia kitu kwenye muziki.
Nice.
Yeah.
Ni jambo moja faster faster, wale maproducer ambao umefanya nao kazi umelazimika kutokana na maoni ya watu, lakini ni
Yeah. No, no, sijalazimika kutokana na maoni ya watu.
okay, inawezekana ni sababu mojawapo, lakini kataka kujua, je, kwa wao na kazi zao ni watu ambao unapenda pia kazi zao kabla ya kufanya nao kazi ama vipi?
Yeah. Yeah. Sana, sana.
Mhm.
Kwa sababu mimi kwa mfano nilifanya wimbo wa producer wa kwanza kurekodi naye alikuwa nani? S2Kizzy.
Mm.
Nilirekodi naye kabla hata sijatoa wimbo wangu. Kwa sababu kabla sijatoa wimbo hata mmoja.
Mhm.
Yaani tulikuwa tunaenda session tuna record, nikarekodi naye nyimbo 3 kabla sijatoa wimbo wowote kwanza.
Mhm. Okay.
Yaani hivyo. Baadaye nikawa na record na producer tofauti tofauti, na kama wimbo wangu wa mwisho amefanya Mr. LG, na ni bonge moja, ngoma moja nzuri sana. Ina kila kitu ambacho kimekaa poa.
Mhm.
Kwa hiyo kuna muda mwingine nakuwa more comfortable kufanya kazi na producer wengine kwa sababu pia unapata muda wa kushauriwa kama msanii. Unajua ukiwa unajirekodia mwenyewe kila siku unajizoea.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo ukiwa unachofanya, sikia melody ilivyokuwa noma hiyo, ona vitu hivyo. Kumbe unajijaza mwenyewe.
Mm.
Lakini akiwa anakurekodia mwingine atakwambia, sasa mwanangu hapa, hii turudie. Ili neno hapa lilivyokaa hii halijakaa sawa.
Mm.
Matamshi hayajakaa vizuri. Na maana hai lazima, yaani kwenye muziki hamna mtu amekamilika kwenye kila kitu.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo inasaidia pia muda mwingine kwenye kushauriana na nini. Kwa hiyo mimi na more comfortable nikifanya kazi na producer wengine.
Na inakupa nafasi pia kuweza kujifunza vitu, sio eh?
Yeah, sure. Yeah, sure.
Ah, safi sana.
Yeah.
Sawa, hii kazi inaitwa Yamenishika.
Oh yeah.
Eh?
Oh yeah.
Yamenishika.
Yeah.
Na ni kazi ambayo yani niseme umeondoka nayo kweli kweli.
Yeah.
Kwa sababu audio peke yake tulikaa tukazungumza kama miezi mitatu hivi imepita.
Yeah. Yeah.
Alafu video nayo pia Inaenda.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni ngoma ambayo imetukutanisha mara mbili mimi na wewe, kama kumbukumbu zangu ziko sawa.
Sure, kabisa, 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 kabisa.
Yaani hujaenda tu ukaiacha, unaipambania.
Yeah, sure, kabisa. Kabisa.
Kifundi, hii imekufundisha nini? Yaani kwa maana kwamba umefanya media tour mbili kwa wimbo mmoja, tena redio.
Yeah. Yeah. Yeah, sure. Kwanza consistency. Ngoma ikiwa nzuri kusema ukweli una kila sababu ya kuipambania kwanza. Mimi nishafanyaga nyimbo mara nyingi tu kwa sababu hata wimbo katikati nilikuwa nataka kutoa wimbo mwingine. Nilikuwa nataka kutoa mapiano of course.
Eh?
Kwa sababu ya kufuata, kama unaona, mbona kama mapiano zimekuwa noma.
Upepo.
Kwa hiyo nikatia mapiano langu lina collab la wasanii noma kwenye mapiano, kwenye hizi mapiano.
Ndiyo.
Wasanii pendwa na wanaopendelewa wote kwenye mapiano niliweka kwenye wimbo wangu.
Ndiyo.
Kuna siku nilikuwa nataka kusubmit wimbo, nimeamka asubuhi nimefikiria kusubmit, nikampigia simu Kapasta nataka kusubmit wimbo, akaniambia poa nitumie, nikamtumia. Nilipomtumia nikalala, kesho nikampigia simu nikamwambia Kapasta, huu wimbo tusiusubmit kwanza. Subiria mpaka nitakapokuambia. Akaniuliza kwa sababu gani, nikamwambia no. Uache tu. Akasema hii ngoma kali sana, ukitoa ngoma inaondoka. Nikamwambia nakuelewa, lakini hem tusubiri kwanza. Mimi kama bado nina imani na wimbo ambao tumetoa mwanzo. Hem tuusubirie kwanza. Kwa hiyo ni hivyo tu, nikasema ngoja tuende kuisikilizia. Nikawa naisikilizia kwa sababu wimbo nilikuwa napata changamoto kwenye kushoot, ndio maana nilikuwa nataka kutoa wimbo mwingine. Nilikuwa napata changamoto kupata hospitali ya macho ambayo nitapata theater ya macho ya kufanya operation ya macho, kupata chumba hospitali kupe kibali cha kwenda kuruhusu na watu wote wasiwepo siku hiyo hospitali.
Ndiyo.
Yaani kupata hiyo kitu imenisumbua kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nilikuwa nataka nigaili kwa sababu story yangu lazima nishoot kile nilichokishoot. Yaani kia wakija na story mpya ambia no, mimi shida yangu ile story ya mwanzo ndo nife nayo. Kwa hiyo ilinichukua muda, lakini mwisho wa siku nilipofanikiwa kupata hospitali nikasema sasa hivi tuna shoot na video tunatoa. Kwa hiyo ni hivyo.
Nice. Alafu naona cover umemtumia binti mwingine, lakini video vixen naye pia ni mwingine.
Yeah.
Kwa nini inaonekana hii?
Yeah, kwa sababu cover ya audio wazo ilikuwa tupate picha ya design hiyo, lakini kwenye video kutokana na story pia walikuwa wanatakiwa wapatikane watu wa design ile nyingine. Japokuwa wazo la mwanzo nilikuwa nataka kushoot na yule nilifanya naye cover, lakini kipindi tunafanya discussion na video tulikuwa tumepata wazo lingine kabisa.
Okay.
Yeah.
JR, kuna hili hapa swali natamani pia unipe jibu ndugu yangu.
Yeah.
Tumepiga story juzi kati na Lon Boy hapa, na miongoni mwa vitu ambavyo tulizungumza naye ni kuhusiana na namna ambavyo kuna kaupepo fulani wasanii wengi sana huwa wanaendaga nacho cha kutrendi, cha kupushiana, umeona, cha kutoka na baadhi ya wasanii.
Yeah. Yeah.
Na moja kati ya vitu alituambia ni kwamba wasanii wa sasa hivi huwezi kutoka nao, wengi wameshawapita age, ni kama dada zao, unajua, na hata ambao wana watoto, watoto zao ni wadogo sana.
Yeah. Yeah.
Wachache tunawahesabu ambao ni mastaa, watoto zao tayari wamekuwa kubwa, kama kina Paula tunaona, kina Sonia, si umenielewa. Alafu wewe nakuona uko kwenye trend zinazoendelea na Nicole. Ni pati ya zile za kutaka kwenda na upepo kwa sababu ni star ambaye anaonekana naenda kwamba unapata support kutoka kwake, au ni real relationship ambayo ipo, sema watu wanachukulia kwamba ni trends?
Yeah, sasa yule mimi ni mshikaji wangu sana. Kwa hiyo sio swala la trend, sio swala la upepo wala sio swala la mahusiano.
Okay.
Kwa sababu mnaweza kuwa tu mnaishi kwenye maisha ya kawaida tu ambayo nyinyi mko tu mnaishi.
Okay. Okay.
Yeah, sio mahusiano na sio upepo. Nyinyi mnaoga mnaishi tu hivyo. Kwa hiyo ni lifestyle, sio mahusiano wala sio trend.
Okay.
Yeah.
Nicole ni ile piece ambayo imejichora chora matatu hivi.
Hatari hatari.
Piece fulani hivi.
Watu wanasema penzi jipya na
Miss Bantu.
Mambo mazito.
nini, kama anamezwa.
Mdogo wangu, unawezaje kuwa rafiki na mtu kama yule? Mimi siwezi.
Heavy heavy.
Ndio maana kwanza sina marafiki wengi wa kike.
Bigi bigi.
Yeah, sure.
Mimi mtani, yani mimi naibika.
Brother utaibika.
Na mimi siwezi.
Lakini unawezaje? Lakini kiukweli unawezaje ati kuwa na urafiki?
Na kumbe na wewe imekliki sasa.
Hakika.
Mimi ni mwepesi sana.
Hakika hata mimi jamani motaniua, monibebe, motaniua.
Siyawezi mambo hayo. Nicole Berry. Nicole Berry.
Motaniua.
Kwa mzee hawezi kuwa mwanawe.
Mtanishika. Mtanishika. Mimi nitaibika. Unajua ndo maana unajua siongei kwa ubaya. Mimi ndo maana marafiki wengi wa kike niko nao, yani mastaa wengi wa kike niko nao mbali. Kwa sababu mitaro ilinilea mimi, ilinilea nadhani unajua hivi vitu ni kisaikolojia.
Ndio.
Dharau hizi.
Roho yangu mimi masikini.
Kwa mimi
Jamani.
Yeah.
Inaishia dadi.
nisije nikatumbukia kwenye
We.
Dadi ya simu tu.
dadi kwenye dadi, mimi naitwa kwenye simu tu.
Sio live.
Hivi.
Papa.
Kama Lina tu atakuua
Yeah.
We.
Nicole, ndio tutakuzika kabisa ndugu yangu.
Jamani mimi yani mambo mazito ndugu yangu.
Yeah, lakini maisha ni kuchagua, unajua mimi
Hayavumiliki.
Ndio.
naonaga kama maisha ni kuchagua tu.
Hilo ushikaji.
Sema kuna machaguzi mengine unayo ni kupiga moyo konde. Sio kuchagua, kule ni kupiga moyo konde.
Yes.
Moko, nifundishe mwanangu. Nipe darsa.
Kweli.
Umechaguaje?
Nami ni mwanafunzi, ningependa kujifunza.
Nashuka jamani na mimi nipate kitu.
Yeah. Unaamua tu, unakuwa na washikaji kwa maana tofauti tofauti pia, kwa sababu umeona sisi kwenye maisha yetu, mimi kwa mfano na washikaji wengi sana sana sana, ambao kwenye ukuaji wetu kila mshikaji wetu tungeamua tupite naye mpaka sasa hivi, ina maana tungekuwa kama sio ukoo basi ni hata mkoa.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa elewa hivyo. Kwa hiyo sometime unapiga moyo konde kiume, unasema yo hii PC bwana kweli PC ya kwenda na nini, lakini ngoja tu niendelee kuwa mshikaji kwa sababu natakiwa niwe mshikaji.
Lakini kwa nini ninavyoelewa mimi ni kwamba inaweza ikasema ni mshikaji, inaweza ikasema kwamba ni mshikaji, alafu baadaye sana
Sasa no, Na kiulizo pia.
Yeah.
yakitokea kutokea tunaanza kuona zile love song, hurted song, umenielewa?
So mbaya. Mimi huwa silalamiki.
Zinakujaga zile za kulalamika. Ndio maana tunasemaga bora kusema mapema, unaweza kusema mshikaji, alafu kuna mwingine naye kumbe alikuwa anaogopa kuweka kambi pale kwa sababu anajua you guys mko pamoja.
Kimenunu, kikiwa kimenunu.
Yeah.
Kwa hiyo anaogopa hata kujaribu, anaona hapa nitamharibia afu Moko rafiki yangu na nini mshikaji wangu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo iwe mshikaji mshikaji kweli.
Yeah, kabisa mshikaji wangu kabisa. Hata swala
Mwanangu, sawa.
Hii unajua hii?
Ngoja kwanza ongee. Wacha ongee.
mshikaji wangu kusema kweli, hata swala la kusema kuna mtu sijui anaweza kama anataka mimi ndo namzuia, hiyo haiwezekani kusema kweli, kwa sababu yeye yupo ana maisha yake, mimi pia kuna maisha yangu na vitu vingine, kila mtu na harakati zake. Tunakutana tu muda ambao kama mimi ambavyo nakutana na JR sometime kwenye mitikasi yetu labda viwanja tu kawaida, unajua hivyo eh.
Okay.
Kwa sasa huwezi kusema labda anaweza katongozwa kwa sababu wewe umesema sio, unajua hivyo. Hata mimi pia ndo lengo langu ili niiweke wazi, hata kama kuna vitu vingine vinataka viendelee, viendelee tu, isije kuwa eti kwa sababu Mungu kajifanya demu wake afu kujifanya mtu mwanamke wako afu una mahusiano naye, maana yake hiyo ni changamoto pia.
Asibaniwe. Haikuaffect wewe kwenye mahusiano yako au wewe huna mahusiano?
Haiwezi kuni affect kusema kweli.
Okay.